Kupitia Insta Live, Chino Kidd amefunguka mengi kuhusiana na kile ambacho anasema ni njama za watu ambao wanataka wamwangushe kimuziki na kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameyapata. Na amefikia stage ya kusema kabisa kwamba wanataka wamuue, walijaribu kumuua mara moja wakashindwa, lakini mambo yake yamezidi kunyoka, akimaanisha ile ajali ambayo aliipata ikamuua dereva wake, yeye akawa amepona, na japokuwa ajali ilikuwa mbaya sana. Hii hapa ni clip fupi ambayo anaongea hiyo sehemu, jinsi ambavyo njama zinafanywa ili wamwangushe kimuziki, lakini Mungu ameendelea kumpigania na mambo yake yanazidi kunyooka, ikiwemo mipango mikubwa mwakani.
Umwaka wanangu, naambia na ukweli, tumebaki mioyo yetu kwa sababu imefunga, lakini ingekuwa inaonyesha tumepitia vitu vingi sana vibaya kwa watu, afu watu wengine tunaishi nao, tunawaheshimu, tunawachekea, lakini wabaya katika maisha yetu. Wamefight sana kutuzima, kutuzimisha. Na baadhi ya bogibogi uchala hizi zinaagizwa kuniharibia, kuniharibu mimi. Taarifa ninazo, sio kama sina, ninazo, lakini kaa kimya tu. Nione nguvu za nyinyi za kishetani na mambo yenu yataweza kumshindana na Mungu. Yaani nitaka kuona, ni nyamaza, sitaka kuongea chochote. Nitaka kuona hizo nguvu za hao watu wanaotumwa wanafanya nini kunidropisha, watawezana na Mungu? Mwaka unapinduka, kila kitu nimekamilisha. Na tayari mipango ya mwakani ipo tayari, imeshanyooka. Yaani imenyooka vibaya mno. Mashua Afro Nation mani tayari, yani vitu vishanyooka. Labda mniue sasa, niueni. Tumejaribu kuniua mmeshindwa. Ueni tena sasa hivi nisivuke mwaka.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.